Hebu tuanze hivi, toka umeingia kwenye game ya Bongo Flava, nini kimekuwa kigumu kwa upande wako?
Vigumu kiukweli vipo, ni vitu vingi. Sema mwisho wa siku inakuwa ni changamoto ili kufika sehemu ambayo mtu unakuwa umepanga kuifika. Kwa sehemu zenye ugumu nadhani sio kwenye mziki tu wala sio kwangu tu, ni sehemu ambayo kuna ugumu mwingi ambao kila mtu anaweza kupitia. Kwa kweli kwangu changamoto ni kitu cha kawaida sababu zipo na tumeumbwa wanadamu. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda kwangu inaweza labda source ya mimi kutokuendelea kukazana au kutokuendelea kujitafutia riziki. Yeah, support kama hizo zipo. Ukiangalia mpaka nimefika hapa Ayo TV tayari nishapata support ya kutosha. Tayari nishakuwa na access ambayo naweza nikampelekea mtu wimbo wangu akausikiliza na akaucheza pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo, sababu naamini sasa mtaani kuna watu wenye vipaji zaidi yangu ni wengi, ila hawapati nafasi kama hiyo. Kwa hiyo hata kama ukiipata, hata kama unaona da nimeipata ila sio ambayo nilikuwa naitegemea kuipata katika ukubwa, inabidi umshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kwenye tuyafanyayo kazi kwa juhudi na atimie. Kwa kama unafanyia kazi kwa juhudi, hata ukipata ambacho kwa kiplani, basi ujue ndo kile ambacho umekipata ndo ambacho umekifanyia kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ngoma imekuwa kubwa sana. Yaani tofauti hata mimi mwenyewe ambavyo nakuwa nategemea sometime. Sababu hata Billnass mwenyewe akienda kwenye show zake huwa ananitumia clip, ananiambia dai Edo Boy noma, ngoma nimefika nimeiperform, watu wanaijua vizuri tu, anaweza akaingia labda akaimba chorus akiwa backstage, anaona kabisa ile watu na ambavyo the way ambavyo wanaitika na kupokea wimbo. Kwa hiyo wimbo nadhani umekuwa na mapokezi makubwa sana. Kufanya kazi kimataifa, kufanya vizuri kimataifa nadhani ni connection. Hata uimbe vipi, upasuke dunia ifanye vipi, bila connection huwezi ukaenda kokote. Wimbo hata uwe mkali kiasi gani, hata ufanye na Justin Bieber, ufanye sijui na nani, kama hujapigwa kwenye media ya kimataifa huwezi ukawa wimbo wa kimataifa. Wimbo hata ufanye sijui na hata kama wakishirikiana labda leo nani, labda tuseme labda Diamond na Alikiba akifanya ngoma, hata isipopigwa watu waweza wakajua, watakuwa wanasikiza tu wenyewe na wanao watu wao magetoni basi. Kwa nadhani kikubwa ni connection, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeshaanza kuisambaza kwenye vituo vya nje, kwa nasubiria majibu tu. Ya wanafiki, kwani wewe hujui? Kitu ambacho naweza kusema kwamba wasanii wengi ni wanafiki kwa sababu gani? Nakumbuka hata mimi mwenyewe imenitokea sana hiyo. Nakumbuka nimetoa ngoma yangu Anai, watu wengi tu wananifuata wananiambia dai Edo Boy noma, umekaza. Ngoma kali safi sana. Mwachana watu. Inaonekana umeongea sana vingi vya moyoni. Ile wakienda kwenye media sasa huko, wakiuliza labda maswali kuhusiana na mimi, wanakandamiza. Edo Boy bana, naye inabidi tu atulie bana. Analalamika sana kupostiwa hivi na hivi. So na mbona anakuja ananipongeza kwenye media ndio anaongea tofauti. Alafu na wenyewe wanaanza kukaa sometimes wanasema da, ujue Diamond, ujue aposti ya shake up, ujue kama sio mwanae. Wewe si usema wewe kuposti cover sio lazima, mbona unataka Diamond akuposti? Umeona? Kwa hiyo unakuta vitu kama vile vinakuwa ni unafiki ambavyo kwa hiyo ukishavijua haviwezi vikakusumbua. Kwa hiyo kwa mimi sasa hivi nishajua kwamba mimi nishamjua saa fulani huyu yuko hivi, fulani huyu ni mnafiki, huyu fulani kwangu yupo real. Kwa hata haiwezi kanisumbua, hata kama siku nikisikia kwamba kanisnitch sehemu, haiwezi kanisumbua kiakili sababu nishajua, tofauti na kitu ambacho nakuwa ukijui. Tu yeye hakuwahi kunisifia. Ila nakumbuka tu aliniambia kwamba Edo Boy, mbona imba imba ngoma za kuachana watu? Nakumbuka tulikuwa Magic kwa DJ Tas, mbona imba imba ngoma za kuachana watu? Tati sasa ananipa ushauri, Edo Boy umefanya hivi na hivi, jitahidi kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona imba ngoma za kuachana watu? Nikaa nimekaa kaa nini. Nakumbuka nilikuwa na mwanangu pale akasema atakuja kuchana, akasema Edo Boy wewe hawezi akanichana mimi, ile Edo Boy sio vizuri maana kupostiwa sio lazima. Nikashangaa wewe alisema kwamba kupostiwa sio lazima. Kuna siku analalamika kwenye group kwamba watu hawaposti kazi yake. Jamani hata kuposti joint yangu mnashindwa. Alafu mnasema moja ni nguvu. Naona sasa ndio unafiki ambao nilikuwa nauongelea. Kama umeona kupostiwa sio lazima, kausha. Ila kwangu mimi Edo Boy kama Edo Boy, naona kama wasanii tukiwa na umoja kwamba ukimposti mwenzako kiukweli lazima ikupe wanasema kwamba lazima ikuongezee viewers. Japo pia kupostiwa sio kitu cha lazima. Mtu anaweza kuwa na ma project yake. Kuna watu wengine unakuta account zao zinamilikiwa na watu, ushanielewa? Kwa unakuta kama huna uwezo wa kumposti mwenzako, mwambie, usimzungushe mara umemchenga, mara umemsnitch, fulani anasumbua, fulani anasumbua, anatuma sana cover. Inakuwa sio kitu kizuri. Vitu kama hivyo havikosekani. Sasa mimi naongelea kwangu mimi, siongelei kwa mtu mwingine, unaweza ukajua anaiona katika upande gani. Mimi cha kwanza kabisa namtumia mtu cover ambaye naona kabisa hapa naweza nikamtumia cover ane tunafahamiana naye. Cha kwanza naangalia mahusiano yangu mimi na yeye yako vipi. Mimi msanii kama sio mwanangu situmi cover. Kwa hiyo najua sasa hapa nikimtumia cover fulani, labda nikimtumia cover Billnass, najua sasa huyu ni mwanangu lazima atashare.
Unaelewa? Akifuta, akiposti akafuta ni yeye, sababu ni akaunti yake. Huwezi ukacomplain kwa nini kafuta cover yangu. Ushanielewa? Ila sasa kuna zile unaweza ukamtumia cover mtu asiposti afu anakusnitch. Unajua anasumbua. Mara sijui nini. Kama hutaki kuposti kausha tu. Kanalo moyoni basi be real yani, kuwa real.
Director gani unamkubali tofauti na Nishi?
Tanzania namkubali Travel, namkubali Nick Dizo. Nick Dizo amefanya naye video, Travel nishafanya naye video yangu na Barnaba. Yeah. Pia kuna wengine ambao sijafanya nao kazi lakini nakuta nazipenda kazi zao kama Jose.
Okay.
Yeah, nafurahisha sana kazi zake. Amefanya video ya Tammy the Baddest, video kali sana ile. Yeah.
Unajua OMG.
Najua.
Unazungumzia.
Safi, wanafanya mziki mzuri. Cha msingi tuendelee kukazana, wapambane na hali yao. Mr. T, mimi mtu wa kwanza kunipeleka kwenye media ni Mr. T. Sema tu labda kipindi cha kuwa na tension kama tension ambayo ipo sasa hivi, nadhani kwa katika bado chakalikaji alikuwa bado hajafikia on top. Sababu sasa hivi nadhani ndio producer ambaye ndo japo nimefanya na moja ndo producer ambaye anafanya vizuri kushinda producer wote Tanzania, niseme uongo. Nadhani ni muda wake huu.
Okay.
Yeah.
Plani na yeye.
Yeah, plan mimi na T sema tuna mangoma tu. Mimi na T yani sio kwamba tuje tufanye kazi, sasa tuna ngoma. Sema katika wachezaji wangu wa kazi huwa naangalia je, nazikusanya kwanza, naangalia je katika kazi nilofanya na Mr. T, nilofanya labda na Mona Gangster, nilofanya labda na Nasda, nilofanya na D Classic, ipi kali. Kwa pale naangalia kati ya hizi ngoma hii, hii ni nzuri, ndio muda mwafaka kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo haijalishi nimefanya na producer mkubwa, mdogo au wakati. Sababu hata ufanye ngoma na Mr. T kama ni mbaya haiendi kokote.
Okay.
Umeona? Kwa mangoma, yani sio kwamba kwenye mipango magoma yapo tu kama kawaida.
Wasanii mwezi mtukufu kidogo wengi wanarudi nyuma hivi. Hebu zungumza kuhusiana na huu mwezi kitu chochote.
Wasanii, cha kwanza mimi ambacho nikapenda niwaambie wasanii, mambo ya kurudi nyuma mwezi mtukufu waache. Inabidi turudi nyuma muda wote, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumekuja duniani kwa masuala makuu mawili: kutafuta, kumuomba, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutafuta riziki halali. Basi kwa mambo ya kusema kwamba ukifika mwezi mtukufu ndo rudi nyuma, inabidi tuachane nayo. Japo siwezi nikaongelea sana mwezi mtukufu kwa sababu mimi sio Muislamu, ushanielewa, kwa nakuwa sina detail nzuri sana. Ila nadhani pia inaweza kuwa ni mwezi mzuri sana ambao ni watu wanafunga, wanasali sana, wanafanyaje, ushanielewa. Ila muda wote ni muda wa kuomba. Mimi kila siku lazima nisali japo mara moja. Kila siku lazima mimi nipige magoti nimwombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo ya kurudi nyuma mwezi wa mtukufu wa Ramadhani waache, warudi nyuma muda wote, sababu hatujui siku wala dakika Mwenyezi Mungu atakuja kujichukua. Umeshanielewa? Hiyo ni changamoto kwetu. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumeshuka labda kiwango. Kama yani ujue kama tunaamini katika BET kwamba ukiingia pale ndio umemaliza mchezo na hatujaingia, basi obvious tusiwe wasiri wala waongo wala kupeana mioyo ambayo haipo. Ujue tumeshuka tayari. Sababu endapo wangeingia watu wawili basi tungekuwa tumepanda. Mfano MTV alianza mmoja Diamond, umeona? Mwisho amekuja kina Yamoto Band, wakaingia kina Ray na Vikenzo, ameingia Alikiba, wasanii watano. Kwa moja kwa moja tumefanyaje? Tumepanda. Kwa kama BET ameingia mtu mmoja na tutegemea labda watu wawili au mtu mmoja, tutegemea labda wawili, labda mmoja, labda fulani endelee kubaki pale pale. Kama tujaingia basi tumeshuka. Kwa cha msingi tu ni kuendelea kukaza. Hamna uchawi mwingine, kukaza, tunafanya kazi kwa juhudi na kumuomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutujalia maarifa, tufikirie kwa wingi zaidi kitu gani ambacho tukakipeleka ili mwakani au mwaka kesho kutwa kwenye ile category basi waingie wa Tanzania wote. Yaani ukuta hamna Nigeria, hamna cha Wizkid, hamna sijui Black Part Ranking, hamna cha nani wala nani. Pale ni Edo Boy, Billnass, Roma, sijui Stamina, Jabali Kaliflow pale ndio wamekaa pale wenyewe tu. Ushanielewa? Kwa cha msingi tuendelee tukukaza. Kwa mashabiki zangu, cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema kwamba nashukuru kwa support yenu ambayo mnanipa mpaka kufikia hapa. Bila ninyi mimi si lolote. Nitaendelea kuomba support kadri ya uwezo wangu, kadri ninapopata nafasi, na nitaendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila kazi ya mikono yenu, aatilie wepesi kwenye yale mliyafanyia kazi kwa bidii. Naombeni muendelee kunisupport, na yeye bado iko YouTube, unaweza kaingia tu Edo Boy Feature Billnass, na yeye kaangalia pale video kwa ambaye bado hajaiona. Hata kama umeshaiona unaweza kupita tu pia ukaangalia, ka refresh macho, ikakupa inspiration, ikakupa elimu fulani hivi. Pia iko Mdundo, iko na mkito.com na sub.com, unaweza kaingia pale ukadownload Ngawa mimi nikajipatia riziki kidogo, mkono ukaenda kinywani, wakati huo naendelea kupata burudani na kuelimika. Nipo Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter @eduboytz, EDUBOYTZ. Kwa lolote ile unaweza kuniambia, kunisifia. Kaona hapa nimezengua ni channel sababu itanisaidia na kunijenga ili kesho na kesho kutwa nisikosee pia ile kosa. Kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa, si ndio? Ya, hivyo tu. Nashukuru Ayo TV kwa nafasi hii. Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya njema katika umri aliowajalia.